Hivi karibuni kwenye Instagram kuna huyu dada ambaye anajiita ni Mentor Sherry, ambaye kwenye biography yake ameandika, ninatoa elimu na ushauri kuhusu namna ya kuongeza kinga ya mwili na jinsi ya kuishi na HIV kwa furaha. Sasa aliweka hii hapa video ambapo ameandika katika video hiyo akisema ujumbe kwa manesi wa kitengo cha VVU. Msikilize ambacho alisema.
Waheshimiwa manesi, mimi leo naomba kuongea na nyinyi kwa heshima kabisa. Tunafahamu umuhimu wenu tunapokuja kliniki hapo CTC, maana pasipo nyie sisi hatuwezi kuhudumiwa. Tunawashukuru sana kwa hilo, lakini kwa nini mnatufokea? Manesi wengi sana ambao mnahudumia kitengo cha CTC mna hasira mno, mnatufokea sana. Nilikuwa ninaomba muache tabia, kwa sababu tabia hii inachangia kwa asilimia kubwa waviu kuacha kutumia dawa. Ndio mnavyofokea watu hivyo, watu wanakuwa wanapata maumivu, ukijumlisha na stress za kuwa na HIV, basi mambo yanakuwa tafrani. Kwa hiyo nilikuwa naomba msitufokee manesi, tafadhali sana msitufokee, tuelewesheni vitu kwa upendo, tutawaelewa. Sisi sote ni wanadamu, hatuna sababu ya kufokeana. Kwa hiyo ninaomba sana muache kufokea watu, please. Please, please, tunaomba msitufokee. Acheni kutufokea jamani, hata kama mtu amefanya kosa mweleweshe tu. Hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu, sisi wote tunakosea. Nawapenda sana, stay safe and bye.
Baada ya kuwa hii video imeenda viral mtandaoni, Wizara ya Afya imemjibu na vile vile kutoa onyo kwa waliolalamikiwa. Taarifa kwa umma, Dodoma, Novemba 9 mwaka 2023. Wizara ya Afya imepokea ujumbe unaosambaa katika mitandao ya kijamii ukionyesha mteja anayepata huduma katika kliniki za tiba na matunzo kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi CTC akitoa malalamiko kuhusu kauli zisizo na staha na kunyanyaswa na watoa huduma za afya wa CTC. Wizara inakemea vikali vitendo vya utoaji wa kauli zisizo na staha na unyanyapaa kutoka kwa watoa huduma za afya. Wateja wote wana haki sawa ya kupata huduma bora na ushauri wa kitaalamu kutoka kwa watoa huduma za afya. Vitendo vya unyanyapaa na kauli zisizo za staha kwa wateja vinazorotesha utoaji wa huduma bora za matibabu. Wizara inafanya uchunguzi wa tuhuma hizi na watakaobainika kufanya vitendo hivyo, taratibu za uwajibishwaji zitafuata. Wizara inapenda kuwakumbusha watumishi wa sekta ya afya kuzingatia maadili ya taaluma zao na kutoa huduma bora za matibabu zenye staha zinazojali utu, heshima, upendo na uadilifu ili kuleta ufanisi katika upatikanaji wa huduma bora za matibabu nchini. Wizara ya Afya itaendelea kutoa mafunzo ya huduma kwa wateja kwa watoa huduma za afya na kuboresha huduma za afya ili uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya uendane sambamba na ubora wa huduma za afya zinazotolewa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo Wizara ya Afya imeamua kutolea ufafanuzi hiyo clip ambayo imetolewa na Mentor Sherry. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.